Hallelujah. Ninakusalimu katika jina la Mungu aliye hai. Msalimie wa kushoto, wa kaskazini, wa kusini, wa magharibi, mwambie liko tumaini. Mwambie liko tumaini. Hii verse naenda kusoma sasa is among of the very very common verse. Kwa watu wanaopenda maombi ya kuua, kugaragaza, kuteketeza, ni verse ambao wanapenda sana kuitumia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nitakuelezea kwa tofauti kidogo. And then I'm going to pray for you. Bwana Yesu asifiwe. Hesabu 23:23. Wangapi wanaifahamu hiyo verse? Hesabu ngapi? Nataka tuisome wote. Hesabu 23:23. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Sasa mimi nakuanzia kuelezea kutoka wapi? Huku kushoto kuelekea wapi? Kulia, si ndio? Anasema ni mambo gani aliyoyatenda Mungu? Lakini kabla ya hapo anasema sasa, nimekwambia naanzia wapi? Kwenda wapi? Kwenda wapi? Anasema sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa. Maana yake kabla ya hapo habari za Israeli zilikuwa hazi Na kuelewe vizuri, sawa? Kabla ya hapo habari za Yakobo na Israel zilikuwa hazisemi. Mwambie jirani yako nilichosema. Sasa kila tukio lililobeba matokeo yaliyo sahihi kwenye maisha yako, hiyo ni habari. Kila tukio lililobeba habari mbaya, kila tukio, kwa sababu katika tukio lazima pawepo na kitendo kilichotendeka. Mwambie jirani yako, hakuna tukio kama hakuna kitendo kilichofanyika. Sasa hawa Yakobo na Israel, maana yake kulikuwa kuna habari zao ambazo zilipaswa kusemwa, lakini hazikusemwa. Kuna matukio yaliotakiwa yatokee kwao, kwa sababu habari ni mawasiliano yenye maarifa ambayo popote palipo na habari kuna watu ambao wanalengwa kupokea hizo habari. Na kila aliyetengenezwa na Mungu anayo habari ya kuwasilisha mahali. Kila aliyetengenezwa na Mungu anayo habari ya kuwasilisha mahali. Kila aliyeumbwa na Mungu anayo habari ya kuwasilisha mahali. Ndio maana Mungu alipokuumba, ajenda yake ya kwanza, it was all about life. Ajenda ya Mungu alipokuumba ya kwanza ilikuwa ni kwa habari ya uhai. Ndio maana maandiko yanasema akaiwekea pumzi nafsi, alipoiwekea pumzi nafsi mwanadamu akawa hai. Kwa hiyo habari ya kwanza ambayo Mungu anaiashiria kwenye maisha ya mtu ni uhai. Alafu Mungu akasema huyu aliyemfanya kwa mfano wake akamweka akazae na kwenda kuongezeka. Maana yake habari ulioibeba ni ya kuzaa na kuongezeka. Alafu maandiko anasema ili tuweze kutawala na kumiliki. Maana yake kutawala na kumiliki nayo ni habari. Sasa Yakobo na Israel, Biblia inasema hawa habari zao zilikuwa hazisemwi. Na siku zote dhumuni la habari ni kufikisha taarifa. Ni sana mtu anakupigia simu, halo halo, habari, halo halo, kwema kwema. Umesikia? Neno umesikia maana yake kuna habari anataka ailete kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mwanadamu ana breaking news. Breaking news ni habari ambayo inakuja pasipo matarajio. Kila mtu kwenye maisha yake Mungu anapompa aishi kwa miezi 12 kwa siku 365, maana yake Mungu kuna breaking news anaziweka kwenye maisha ya mtu. Lakini kazi ya giza kupitia uganga ni kuhakikisha kiti cha kiganga hakipitishi taarifa. Mwambie jirani yako, wewe ni habari zako zipi uganga umezuia? Siku zote people who they are against you, watu walio kinyume na wewe kupitia uganga, ni watu wanaojua taarifa zako kuliko unavyozijua za kwako. Mwambie jirani yako nilichokisema. Na kwa kuwa wanajuaga walokole wakishaokoka wanasemaga ya kale yamepita, mimi na moto ulao hawawezi wakafanyaje? Wakaniloga. Na unasema kabisa hapata kuwepo na uganga wala uchawi juu yangu mimi, mimi ni uzao wa Israel. Mbona wanakuloga? Listen, ukitaka kushinda kwenye haya maisha ya kiroho, hakikisha you are there, wewe uko mbele, wanaokutafuta wako nyuma. Na huwezi ukawa mbele spiritual kama ndani yako hauna uhusiano na Mungu. Hauwezi ukaniambia unasali for 3 minutes, 5 minutes, unasemaga yani mimi Mungu wangu simuombagi sana ila ananitendea sana. You are a big liar. Let me tell you something. If you see anybody, ukimwona mtu anayekuja anasimama na kuna udhihirisho wa Mungu, lazima ana private room yake, ana chumba chake cha siri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo habari, waganga wana tabia ya kujua habari. Waganga wana tabia ya kuona far away kuliko sisi sometimes. Ndio maana waganga they are always working hours zao. Ndio maana muda wao wa kazi siku zote, sisi tukiwa tumelala, wao wanafanya kazi. Hauwezi kuwakuta wako makaburini saa 8 mchana. But during night hours, wakati wa usiku, they are busy kwenye roundabout. Wakati wa usiku, they are busy kutembea. Wakati wa usiku, nafsi zao hazilali. Kwa nini hawalali? Kuna kitu ambacho wanakifanya. One day I was praying, nilikuwa namwombea dada mmoja ameletwa na bosi wake. Yeye usiku hata umwagie maji hamki. Alafu muda wa mchana ndio analala. Kwa hiyo akamwambia dada, sio kwamba napenda, ila mimi mwenyewe sijui usiku naendaga wapi. Wakati namwombea tu akasema, huu ndo mnamsumbua nini? Huu ndo wakati wake wa kupumzika. Maana yake during night hours, wakati wa usiku, kazi yao ni kutembea na kufuta habari. Kazi yao ni kutembea na kwenda kwa bosi wako na kusema huyu asipandishwe cheo. Kazi yao ni kwenda kwa boyfriend wako na kusema huyu mwanamke ni mjivuni, anajisikia ana kiburi. Na wakishatoa habari kwamba ana kiburi, ndio siku hiyo mnagombana kweli kweli. Na siku zote waganga wanatafuta area of your weakness. Wanatafuta eneo gani kwenye maisha yako na udhaifu. Wanapopokea habari ya kwamba huyu anaenda kupandishwa cheo, ndio wataangalia kwenye familia ya hawa kuna ugonjwa gani, kuna kansa. Kwa hiyo ndio unashangaa kila ukijigusa upande huu kwenye koo, koo linakeleketa. Alafu ndio unaenda hospitali, daktari anasema kwa dalili hizi tayari una kansa. Daktari akishakwambia kwa dalili hizi una kansa, tayari kwenye ulimwengu wa roho nafsi yako inabadilishwa, you start to accept the information. One of my daughter yuko hapa. Siku moja Jumamosi usiku nimestuka hivi nakutana na simu yake. Anaambia, nasikia mtu anambia, nikamwambia kwani wewe umekuwa generator? Naongea kiutani. Akanambia no baba, niko hospitali ya msika. Niko hospitali naumwa. I'm going to die. Nikamwambia no, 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 no. Ufe una miaka 32, ufe unaenda wapi? Usiende kujaza nafasi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. We ufe mapema mpaka siku ya unyakuo, si utachoka huko juu wewe?
Labda unajua yuko Enoko aliyekuwa anatembea, Mungu akafanyaje? Huyo nafasi yake mbinguni imefanyaje? Lakini ukiwaishwa, yani wakifanyaje? Wakikuwaisha unaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Nina cancel kila kifo cha kuwaishwa in the mighty name of Jesus. Nina cancel kifo cha kuwaishwa in the mighty name of Jesus. Nikamwambia no. Nikamwambia ninatoa spirit of death. Nikamwambia I speak life, I speak life. Nikamwambia kesho nakutoa. Ukitoka tu hospitali usiende nyumbani kwako. Come straight to my office. I need to pray for you. Akaja kesho yake na drip yake na ameambiwa jioni tena na sindano. Alipokuja wakati tunaomba, akainuka ndugu yake akasema, tunajua huyu ana nguvu kubwa na yeye ndo ameachiwa kila kitu huyu. Hatutaki amiliki yeye. Kwa nini amiliki? Nikasema wewe uganga, kuwa na adabu, come out in the mighty name of Jesus. Akaachiwa akawa huru mpaka leo. Mwanangu yeye hakuwa na habari, ila kwenye ulimwengu wa roho waganga walikuwa na habari. Na mimi nasema katika miezi hii miwili iliyobakia, popote palipo na habari yako, popote palipo na mkusanyiko wa matukio kwa ajili ya maisha yako, popote kuzimu ambako wanataka watumie uganga kuharibu taarifa zako, I cancel in the mighty name of Bwana Yesu asifiwe. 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 Waganga, they can read your information. Ndio maana watu wengi sana wanaopenda uganga wanapendaga sana kujua taarifa. Ukiona mtu anayependa sana kujua taarifa za watu wengine, jua ana spirit of witchcraft. Either you like or not. Let me tell you something. Ukiona mtu anayependa kujua habari ili awe na chuki na watu wengine, Mungu hajawahi kuwa na chuki siku zote. Mungu siku zote ana wivu wa kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua kuna mtu akiona tu umevaa kitu kizuri, anajaribu kuangalia hii ni fake au original, inamuhusu. Unajua kuna mtu akiona tu siku hiyo umesuka mwenyewe nywele zako rasta paka huku chini, anaanza kusema hey, msono wenyewe ule, rasta zenyewe zile. Angesona Afro King tungesema kweli. Hapo kasona tu. I'm here to give you facts. I'm here to change your life in the mighty name of Jesus. Na hakuna kitu ambacho kinaharibu maisha ya watu kama habari. Kwa sababu ili mtu aweze kwenda kukuroga kwa mganga ni lazima aende na taarifa. Ndio maana siku zote once you wake up in the morning, ndio maana lazima uamke mapambazuko, mwambie Mungu, take in charge, take control ya taarifa zangu zote za siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kuna roho inayoharibu maisha ya watu ni ya uganga. Ndio maana watu wengi sana wanaspendi pesa nyingi sana kwenda kwa waganga. Ndio maana unaweza ukamkuta mtu yuko kanisani bado tu aliziki, anaenda kwa nani tena? Tunakubaliana paka hapo? Tunakubaliana paka hapo? Nilienda kuhubiri mahali fulani kwenye kijiji. Kwa hiyo kabla sijaenda huko, na nilikuwa najua hiyo kijiji kina kazi kweli kweli. Kwa kila siku nikasema Mungu, kila siku, kila siku naomba for almost 1 year and a half, ninaomba kwa ajili ya kile kijiji. Almost 1 year and a half. Kwa hiyo nikaenda nikafanya kikao, nikasema nitawaunganisha wachungaji wote wa kile kijiji, wa kata nzima, wachungaji wote nikawaunganisha, tukakubaliana. Bado siku 5 mkutano, mwenyekiti ananipigia ananiambia wachungaji wote wamejitoa.
Nimebaki peke yangu. Wakasema huyu anayekuja lazima atakuwa anatumia Freemason. Lazima ni Freemason. Ndio maana watu wengi wakifanikiwa within the church, kanisa linasema huyu mtu ni Freemason. Duniani hapa umaskini shida. Ukifanikiwa napo, ukifanikiwa sio shida, ukifanikiwa ni raha kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Nikamwambia nimejinyima ili nitume hela za huo mkutano. Either they like or not, nitakuja kwenye huo mkutano. Nikaenda kwenye huo mkutano. Yule pastor baraza lake la wazee likavunjika kwa sababu kwa nini nafungamana na Freemason? Kwa nini anaungana na Freemason? Lakini I'm telling you, day 1 watu wakagoma kuja. Day 2 wakagoma. Day 3 nimefika tu pale, natoka tu kwenye gesti bubu ya kijijini, ninasikia tu pepo zinalipuka kule. Watu wakasema tu wapelekeni kwenye ule mkutano wenye maombi. I'm telling you, 9 days niliona wonders za Mungu kwenye kile kijiji. Lakini waganga walihakikisha wanazuia hiyo habari. Kama waganga wanaweza wakazuia habari ya neno la Mungu, how about you? Praise the Lord. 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 Yule pastor, until tomorrow is my good friend. Until tomorrow is my good friend. Yani nikiwa simu yake kama nipokee, naambia pastor, are you ulochiza? Anaambia ulochiza mno. Tunaongea, tunapiga maneno hapo, ni msukuma. Tunacheka. Anaambia kazi inaenda. Ananikumbushia resistance. Let me tell you something. Whenever you have a good news, ukiwa na taarifa yoyote nzuri, ulimwengu wa roho unakuwa uko aware. Ulimwengu wa roho unapostuka, lazima utengeneze resistance kwenye performance zako. But I'm here kukuambia ya kwamba ikiwa kuna muujiza unaopaswa kutokea ndani ya miezi miwili iliyobakia, it has start from you. Lazima uanze kutoka kwako. I see your miracle in the mighty name of Jesus. I see your miracle in the mighty name of Jesus. Nasema habari yako lazima itokee. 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 In the mighty name of Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu wangu wa protocol alinifundisha, akaniambia kiongozi yoyote aliyebeba dhamana ya watu, kabla anapotoka taifa moja kwenda kwenye taifa lingine, lazima protocol wake, walinzi wote watangulie kufika kwenye hiyo nchi. Lazima wakaangalie mipaka, angalie airport atakayoshuka, lazima wakakague magari atakayotumia, lazima wakakague kila mahali. Nikamuuliza mwalimu darasani, kwa nini? Akasema mfumo wa utawala unaamini kiongozi anawindwa. Mfumo wa utawala unaamini kiongozi anapoenda kwenye taifa lingine au anapoenda sehemu nyingine, ni kuna taarifa rasmi zinafika mapema. Kwa hiyo kama kuna watu ambao wako kinyume na yeye, lazima watengenezwe kwenda kufanya mashambulizi. Oh, nikasema oh, toka hapo nikajifunza, kabla sijakanyaga kwenda mahali popote, I send angels. Ninawaambia malaika, tangulieni mbele yangu, kanisafishieni kila kitu, kila kitu. Na mimi nawatuma malaika kwa ajili ya miezi miwili iliyobakia. Ninawatuma malaika wako waende ofisini kwako, nawatuma waende kwenye nyumba yako, nawatuma kwenye kazi zako, nawatuma kwa watoto wako, ninawatuma hao malaika waende kila mahali ili wakaondoe mashambulizi yote ya uganga yasiinuke kinyume na wewe, in the mighty name of. Ndio maana siku zote pilau hubeba taarifa ya sherehe. Pilau hubeba taarifa ya sherehe. Pilau hubeba taarifa ya pilau hubeba taarifa ya nini? Pilau hubeba taarifa ya nini? Pilau, ndio maana huwezi ukala pilau Jumatatu mpaka Jumatatu, lakini wali unaweza ukala Jumatatu mpaka Jumaa. Lakini pilau inapopikwa pale kuna sauti inatoka.
Kuna harufu inatoka, watu wanajua kuna pilau. Tena usiombe ukakutana na pilau lililotengenezwa kwa mkaa wenyewe ule. Achana na gesi, ule mkaa, achana na rice cooker, kuna ule mkaa wenyewe ambao pilau. Let me tell you something, mkaa hauivagi hivi hivi tu, mkaa paka utengenezwe, chungu kiwekwe, pilau iive. Let me tell you something, you have the news, you have the news within you. Unayo habari ndani yako ambayo Mungu anaivisha, aivisha habari kwa moto wa gesi, anaivisha kwa moto wa mkaa. Na Mungu anasema Jumatano ya leo hapata kuwepo na uganga tena, na kila uganga uliofanyika katika habari ulioibeba leo ninaenda kuondoa. Leo nafukuza waganga kazi hapa. Kuna waganga waliwaambia watu ya kwamba kazi imeisha, mimi nawaambia kazi bado. Hawa watu ni mali ya Bwana. Sema I'm the product from the heaven, I'm the product of mercy. Mimi ni bidhaa ya rehema, mimi ni bidhaa ya Mungu. Sema I'm the product. Sema hawataniteketeza, hawatanipiga tena, hawatanikandamiza tena. Nasema hata kama ni usiku, waganga waga wanatumwa waje wakukandamize, hata kama ni alfajiri, hata kama ni muda gani, leo ninawapa sentence of death. Leo ninawapa sentence ya mauti kwao. Hawatakugusa wewe na nyumba yako, hawatakugusa tena waganga. Sikilizeni waganga, kazi yenu inaisha. Hii miezi miwili lazima tutoboe, lazima tutoboe. Hatuhitaji mlango wa kupita, hata kwenye paa tutapita, hata raba sataya. Biblia inasema alikuwepo mgonjwa na Yesu alijaza watu wengi. Yesu alipojaza watu wengi, wale watu hawakutafuta mlango, walitafuta paa, wakampitisha kwenye paa. Na mimi nasema iwe ni milango ameizuia, yawe ni marango amefunga, utapita tu katikati yao in the mighty name of Jesus. Hata kwenye paa utapita, hata kwenye paa utapita. Sema nitapita, bado miezi miwili nitapita na uzima wa afya yangu, nitapata uzao, nitapata kazi, nitapata biashara, nitapata whatever I want, nitapata nachokitaka in the mighty name of. Ikiwa kuna kitu sikiogopi duniani ni nguvu za giza. My Bible is telling me, fear not. Fear not. I have seen God. 20 years now. I have seen God akiarrest witchcraft. I have seen God akiarrest uganga. I have seen God kwenye different trials za nguvu za giza. I'm telling you today, nguvu za giza is nothing before our Lord. Nguvu za giza si kitu mbele za Mungu wetu. Leo I'm telling you, kuna watu kesho hawatakuangalia machoni after today prayer. Kuna watu hawatakutazama machoni after today prayer. They will come na kusema samani, kila nikienda kwa mganga, mganga ananiambia usimguse huyu, ameshindikanika. I'm telling you, kuna watu watakufuata watasema, kila nikienda kwa fundi wa jadi, fundi alikuwa anasema huyu kaaga kwao. Utamwambia sijaaga kwetu, bali I have the power of God. I have the power of God. I have the power of God. Receive the power of God. Receive the power of God against uganga. Oh. Mwambie jirani yako, your situation is nothing before the Lord. Mgeukie tena mshike mkono, mwambie your situation is nothing. Mwambie uganga lazima uondoke. Mwambie hata kama walienda kwenye mbuyu wa Msasani lazima waondoke. Mwambie hata kama walienda kwenye mbuyu wa wapi lazima waondoke. I see them wakisalute. I see them wakisalute. They have to salute your God. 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 Kuna kaka yake mmoja na kishimbo. It was 2015 if I'm not mistaken.
Alikuja nimwombee. I remember huyu jamaa alikuwa na kitu, si ndio bwana Kishimbo? Kaka yake alipokuja alifanywa uchawi, na uchawi ulifanywa kwenye ngazi ya family na kwenye ofisi aliyokuwa anafanya. After prayer akasema, Pastor, sijawahi kujisikia na ninavyojisikia. Na ukiona mwanaume anapigika kwenye maombi, alafu ainuka ananisubiria, na nilikuwa na foleni kubwa sana. Akaniambia, I have only 2000. Benki sina chochote, nyumbani I have nothing. I have only 2000. Akaniambia, lakini naamini. Nikamwambia ishia hapo hapo. Nikamwambia I believe in the mighty name of Jesus. Next week vitu vitafunguka. After there anatoka tu kesho yake Jumapili, bosi wake anamwambia uko wapi? Anamwambia kesho ripoti ofisini kwangu asubuhi. Anamwambia ulikuwa umepandishwa promotion almost 3 years ago, utakiwa uwe umepanda, na tunapiga mahesabu ya mshahara wako. Akapigiwa. I'm telling you, from there akanifuata akaniambia, sifikiri tena kujenga nyumba ya 2 bedrooms, nataka nikajenge gorofa, kwa sababu I see my life change. I see my life change. Na mimi nasema habari zako zozote popote zilipofunikwa, popote zilipofunikwa, I open your news, I open your news, I open your news, I open your news. Nafungua taarifa zako, nafungua habari zako in the mighty name of Bwana Yesu asifiwe. I'm repeating again. Popote palipo na habari zako alafu wamezifukia, my prayer is very simple. Ninazifungua mimi in the mighty name of Jesus. Mwambie jirani yako, lazima ubebe habari. Lazima ubebe habari. Lazima ubebe habari. Mwambie lazima ubebe habari. Lazima ubebe habari. Lazima ifike mahali ukienda kwenu kusalimia mtaa mzima wajue champion ameingia hapa. Ifike mahali ukiingia ofisini waseme hapa, hata kama tulipanga tufanye uganga, lakini hapa we salute. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanashindwa hata kuvaa vizuri, wanaogopa atarogwa. Mimi nitavaa vizuri, ujaribu kuloga utakufa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Muda wa kuombea adui yangu aishi sina. Ni Mungu ashughulike naye. Akiamua kumpa marriage aishi, ataishi. Mungu akiamua mpumzishe kwa amtaifishe kwa manufaa ya umma, atamtaifisha. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanashindwa kula vizuri maofisini, kwa nini? Anaogopa kurogwa. Wewe wakati unasoma kwenye karai alikuwepo. Kuna watu mnashindwa kufanya maendeleo kwa wazazi wenu vijijini, kwa nini? Nitarogwa. Come, njoo nione mimi. I will pray for you. Nenda kafanya maendeleo. Wakikuroga mimi naacha hii kazi. One of my friend siku moja unane barabarani, nikamwambia vipi lift naona magari? Akaniambia nikienda na ile gari ofisini wataniua. Nikamwambia no Frank, let me take to our home. Nikampeleka nyumbani kwake, nikamwambia take your car. Nikamsindikiza, nikamwambia park hapo, kwa sababu whenever God akikubariki you have to be happy with the blessing. Lazima uzifurahie baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu muda wa chakula unajisikia hata uagizie saladi nini, sijui food for nini, salad nini? Salad for nini? You feel some time to order a food. Unaogopa, unasema acha tunile chakula cha ofisini cha wali wa 3000 wataniroga. Wewe. Tunaishi once in this world. Tunaishi mara moja hapa duniani. Ifike mahali watu wakikutazama wamuogope Mungu aliye naye. Hata kama wanakufyatua wakufyatue pembeni, but not in front of you. Unashindwa kuwapeleka watoto shule nzuri. Kwa nini? Wao wakijua watawaroga watoto wangu. No, pray for your children. Wabariki alafu waambie Mungu hawatarogeka. Usiruhusu giza likupangie maisha. Usiruhusu wanaokuroga wakupangie maisha. I'm telling you, kuna watu watakuja kukuomba samani. I'm telling you.
I'm telling you, kuna watu wanakuja kukuomba samahani. I'm telling you, I'm telling you, I'm telling you, because I've seen this in my life. Kuna watu wanakujaga wananiomba samahani kama tulitumwa tu kujaribu. I remember I was in Iringa 2013 hapo mwishoni, nikiwa kwenye ule mkutano pale Iringa, pale Gagilonga. Siku ya mwisho akaja mganga akasema, nimekaa nimeshindwa na huu mkono wangu hauna nguvu tena, maana nililipwa nije nikuteketeze ili huu mkutano usifanyike. Nikamwambia no problem, no problem, you can go, hamna shida, hamna shida, hamna shida. Akanambia I want to surrender my life to Jesus, nataka niokoke kwa sababu nimeungua sana. Bwana Yesu asifiwe. After today prayer, they will come to surrender. After today prayer, they will come to say sorry. Wakikuta na kunywa Coca-Cola yako baridi, shusha taratibu. Sio unaanza, nilijua tu mtakuja, nilijua tu, nilijua tu. Nilijua tu. Nilijua tu mtakuja. Mchezea Mungu wangu mimi chuo kikuu kabisa Mungu wangu. Yaani Mungu wangu mimi chuo kikuu tena cha Dar es Salaam. Unamwambia no. Una relax, unamwambia our God is a God of mercy. Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Mpokee Yesu leo ili uache kusumbua maisha ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikushindia mahali popote, become. Become. Mungu akikupigania. We have only 2 months. Tuna miezi mingapi? Na few days. Hizi miezi miwili lazima habari zako ziwike. Simama hapo ulipo. I want to pray for you for 25 minutes. Hold your offering. Chukua sadaka yako. Jumamosi, I will go deeper. Mwambie jirani yako, Pastor Jumamosi ataenda deep. 2 months. Lazima kuna habari yako. Nakwambia within 2 months kuna watu mtanunua plot. Mtaanza kujenga. Within 2 months kuna watu mtafanya vitu vikubwa sana. Nyosha mkono wako juu wa kulia. Nyosha tu. Nyosha tu mkono wako wa kulia juu. Nyosha mkono wako juu wa kulia. Father, in the mighty name of Jesus. Nyosha tu mkono wako wa kulia. Mungu ameniambia ninamshika huyu, and majority of you mnafunguliwa right now. Close your two eyes. Funika macho yako. Nyosha mkono wako wa kulia juu zaidi. Wakati napita nimeona watu ambao wameendewa kwa waganga, na kisababisha waendewe kwa waganga ni kwa sababu miezi miwili iliyobakia na hizi wiki chache zimebeba habari kubwa sana kwenye maisha yao. Naomba muwasaidie hao watu.
Ndio Mungu ananiambia, ndio maana niliposimama tu leo aliniambia I have to uplift your heart. Ndio maana akaniambia niliposimama tu kwamba I have to uplift your heart. I see 35 people. Ninaona watu 35. Wengine wako online right now. Wengine they're in this house of the Lord. Wanataka wakuondoe ili wamalize mume wako. They want to do that, but they cannot afford. Mungu anapomfungua huyu binti yangu hapa mbele, kuna watu wengi wanafunguliwa. Kuna watu wengi wanafunguliwa. Na wengine miguu yenu imeanza kuvimba. Umeshangaa tu out from nowhere mguu wako unavimba. Wengine tu umeshangaa out from nowhere una kifua kinauma sana, ambacho hata kieleweki ni kifua cha namna gani. Wengine mmefukuzwa paka kazi. Wengine mmeondolewa paka kazini. Wengine rapo sataya mandarabasiki bidii ya boda radaya. Kori manda. Mungu ananiambia hii ni power. Hii ni nguvu ya uganga. Hii ni nguvu ya uganga inawekaga watu kwenye one cycle. Inawekaga watu kwenye duara moja. I command right now. Ninaamuru sasa ile nguvu ya uganga iliyofunga taarifa za hawa watu, habari za hawa watu, matukio ya hawa watu. I command right now. Huo uganga, huo uganga. Wengine wanasugua masikio, wengine wanasugua masikio. Ni kuna kitu kinafanyika hapa. Kuna uganga unaondoka hapa. Kuna uganga, wengine wanasikia hali ya kusugua masikio. Ni kuna uganga unaondoka. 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 In the mighty name of Jesus. Listen. Msikie muinue, muinue, kuna kitu Mungu anakifanya. Muinue, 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 muinue. Kana hapo. Listen, nyosha mkono wako juu. Katika watu 30 nilosema, kuna wengine sasa hivi hofu imetanda kwenye mioyo yao. Uganga ninawaita senior waganga. Hizi kazi wanafanyaga wale waganga ambao ni senior. Hizi kazi wanafanyaga wale waganga ambao ni senior. Hiki kinachokitamka wanafanyaga wale waganga ambao ni senior. Ndio wanafanyaga hii hali. Wanatengeneza hofu ili wamtawale mtu. Wanatengeneza hofu ili wamtawale mtu. Hao wanaowazungumza walichotengenezewa ndani ya mioyo yao ni hofu, ni hofu, ni hofu. Na vita walionayo ni habari. Maana hii miezi miwili iliyobakia kwao imebeba taarifa. Kwao imebeba taarifa. Kila hofu iliyowekwa, kila hofu iliyowekwa, kila hofu iliyowekwa, kila hofu iliyowekwa, kila hofu iliyowekwa. Waganga wa kienyeji, waganga wa kienyeji, waganga, waganga mliokalia hivyo viti, waganga mliokalia hivyo viti, waganga mliochukua majina yao, waganga mliochukua majina yao, ambao hamtaki habari zao ziweze kusikika, hamtaki habari zao ziweze kusikika. With the voice of authority, with the voice of authority, with the voice of authority. Waganga, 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 mnatoka sasa. Ninaona 10,000 ikiwa imekatwa katwa. Mungu ananiambia kuna watu habari ambazo wanazo ndani ya miezi miwili ni habari za utajiri. Ni habari za utajiri. Mungu ananiambia kuna watu habari walizonazo katika majina yao ni majina yao kupendekezwa ofisini, makampuni zao kupendekezwa, majina yao kupendekezwa. Mungu ananiambia iko kitu ya kwamba habari iliyopo ndio hiyo, habari iliyopo ndio hiyo. Na kuna mtu ameenda kwa mganga, ametoa sadaka ya fedha, ametoa sadaka ya fedha ili ndio jambo lisitokee kwako. Ninasema kwa damu ya Yesu Kristo, ninasema kwa damu ya Yesu Kristo, ninasema kwa damu ya Yesu Kristo, ninasema kwa damu ya Yesu Kristo. Kila walipoenda kwa mganga wakatoa hizo fedha, wakatoa hizo fedha, wakatoa hizo fedha. Una cheo kinaachiliwa, cheo kinaachiliwa.
Kuna mtu kwenye mkono wako unaotumia kusaini, utaona kuna kitu kinafanyika kwenye mkono unaotumia kusaini, kwenye mkono unaotumia kusaini kuna kitu kitafanyika. Yuarabata, nguvu za kiganga, nguvu za kiganga, nguvu za kiganga, nguvu za kiganga, hizo nguvu za kiganga, I command right now, hizo nguvu za kiganga kwenye eneo la fedha, hizo 10,000 10,000 ziachiliwe, hizo 10,000 10,000 ziachiliwe, hizo 10,000 10,000 ziachiliwe in the mighty name of Jesus. Uganga kwenye fedha, waliofungwa na uganga kwenye hera, waliofungwa na uganga kwenye hera, waliofungwa na uganga kwenye hera. Naposema uganga, ni position ya uganga, ni nguvu za giza. Kuna waganga ambao wamepokea pesa ili miezi miwili iliyobakia uchumi wako usifunguke. Kuna waganga ambao wamepokea pesa ili miezi miwili iliyobakia biashara zisifunguke, ajira zisifunguke, vitu visifunguke. Ninaamuru sasa, ninaamuru sasa, hiyo habari yako kwenye fedha iliyoshikiliwa na uganga iachiliwe sasa, iachiliwe sasa, iachiliwe sasa, iachiliwe sasa, iachiliwe sasa. Na waona wakiwa kwa huyo mganga wa kienyeji. I see them wakiwa kwa huyo mganga wa kienyeji. Naona jina lako linaitwa kwenye kombe, ule uganga wa kombe, ule uganga wa kombe waliokuita kwa nguvu. Na mimi kuanzia herufi A mpaka Z iliyowekewa kwenye kombe ikavutwa kwa sauti, ukaitwa kwa sauti ili uteketezwe kwa sauti. Ninaamuru right now in the mighty name of Jesus, walipokuita kwa sauti, wakuachie sasa, wakuachie sasa, wakuachie sasa, wakuachie sasa, in the mighty name of Jesus. Listen to me. Nyosha mkono juu. Nisikilize. Kuna mtu ofisini kwako kuna vita ya kiganga. Asaidiwe. I feel the pain. Nasikia uchungu sana. Kwa sababu hii vita, if I won't abort it today in the mighty name of Jesus, hautamaliza mwaka. Father, in the mighty name of Jesus. They want your chair. They want your chair. Wanataka kiti chako. Wanataka kiti chako. Wanataka kiti chako. Wanataka kiti chako. They want your chair. Wanataka kiti chako. Wamekuwekea mtego wa mauti hapo. Ni mtego wa kiganga. Ni mtego wenye uganga. I command right now, huo mtego wa kiganga kwenye iko kiti, mtego wa kiganga kwenye iko kiti, utoke sasa, utoke sasa, utoke sasa, utoke sasa. Sema kwa jina la Yesu. Listen. Kuna mtu wako wa karibu sana na waganga wanajua kabisa, ili wakumalize malengo yako yasitimie mwaka huu, lazima wamuue huyo mtu. But I'm here today. I'm here today. Washaandaa paka mtego, wanataka wamtoe kwa ajali, wanataka wamuondoe. Wao watu wako kama watatu. Mmoja ndugu yako anataka aondolewe kwa njia ya mtego wa ajali, mwingine kwa njia ya chakula, mwingine kwa njia ya ugonjwa. I stand today. I said you, I stand today, I stand today, I stand today, I stand today. I said you, ninasimama mahali palipobomoka, ninasimama mahali palipobomoka. Huo uganga uliowekewa kwenye mguu wake anaotumia kuendesha gari, popote alipo, huo uganga aliowekewa Kwenye mguu anaotumia kuendesha gari, ninaondoa mwiba wa kiganga, ninaondoa mwiba wa kiganga, ninaondoa mwiba wa kiganga. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Na hii kwenye maisha yako ni tukio linalojirudiaga. Yoyote aliyebeba msaada kwenye maisha yako waga wanamuondoa premature death. Yoyote aliyebeba msaada kwenye maisha yako, lakini nasimama kwa mamlaka niliyopewa, iwe ni kwa uganga wa chakula, iwe ni kwa uganga kwenye magonjwa, iwe ni kwenye uganga kwa njia ya chakula, iwe ni kwenye uganga kwa njia ya magonjwa, hataondolewa, hataondolewa. You death, come out, you death, come out, you death, come out, you death, come out, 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 come out. Kuna mtu uko hapa hivi karibuni, kuna mtu mara nyingi unaota unamwombea. Kuna mtu mara nyingi unaota unamwombea, na waganga wamehamishia mashambulizi kwako, kwa sababu wewe ndo unasimama kinyume na mpango wao, kwa sababu wewe ndo unasimama kinyume na mpango wao, wewe ndo unasimama kinyume na mpango wao. Ninaamuru sasa, Mungu amekusimamisha katika lango, hata kama they want to kumaliza, ili usisimame kwa ajili ya huyo mtu. But me today, mimi leo ninasimama kwa mamlaka niliyo nayo. Nguvu za Mungu zikualoketi hapo ulipo, zikualoketi hapo ulipo. Hawatakuua kwa sababu namwombea, hawatakuua kwa sababu namwombea. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. As long as you are in this atmosphere, God have a good plan for you. As long as you are in this atmosphere. In the mighty name of Jesus. Hebu chukua mkono wako wa kulia. Chukua kidole kikubwa kuliko vyote. Nyosha juu kidole kikubwa kuliko vyote. I give you the grace of deliverance. I give you the grace of deliverance. Nyosha kwa kidole juu, juu zaidi, juu. I give you grace of deliverance. Taarifa yako yoyote popote ilikozuiliwa na uganga. Nazungumzia good news. Nazungumzia good news. Nazungumzia good news. Good news. Shamaka masata. Nazungumzia good news. Nazungumzia good news. Nazungumzia good news. Good news kwa ndugu zake na Lazaro ilikuwa ni Lazaro kufufuka. Good news, good news, good news. Good news kwa wale wakoma ilikuwa ni kupata chakula. Good news, good news, good news kwa Elizabeth ilikuwa ni kumzaa Yohana. Good news, where is your good news? Where? Nyosha kidole chako juu. Where is your good news? Where is your good news? Where is your good news? Iko wapi taarifa yako njema? Iko wapi habari yako njema? Iko wapi habari yako njema? Iko wapi habari yako njema? Naitoa kwenye mateka nguvu za uganga, uganga wa fedha, uganga wa damu, kila uganga, uachie taarifa yako, uachie taarifa yako in the mighty name of Jesus.
Weka kidole kwenye sikio lako. Yes. Kuna taarifa zinaachiliwa. Iko kidole kikubwa, weka hapo. Kuna kitu kinafanyika Jesus. Kuna kitu kinafanyika Jesus. Kuna kitu kinafanyika Jesus. I speak a touch of the reference. I speak a touch of the reference. I speak a touch of the reference. Total deliverance. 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 Wasiokuwa na watoto, uzao unaachiliwa. Uzao unaachiliwa. Matumbo yanaachiliwa. Waganga wanaachia matumbo. Wanabataya basata. Biashara zinaachiliwa kwenye mikono ya kiganga. Biashara zinaachiliwa kwenye mikono ya kiganga. Uchumi unaachiliwa kwenye mikono ya kiganga. Ndoa zinaachiliwa kwenye mikono ya kiganga. Familia zinaachiliwa in the mighty name of Jesus.